Nzuri kaka, samani, nilikuwa nauliza njia ya kuelekea Rubirizi.
Oh, Rubirizi?
Eh.
Wewe ni mgeni hapa?
Ndio.
Basi karibu sana.
Asante.
Haya. Njia yenyewe ndio hii kwa sababu ndio ninapoelekea. Basi naomba tuungane pamoja.
Nitashukuru sana.
Usijali.
Haya. Kaka, samani. Unajua sasa hivi nishakumbuka njia ya kuelekea nyumbani. Ni hii hapa.
Ah, ndio hii?
Ndio.
Basi sawa. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Rita.
Rita.
Ndio.
Haya, asante.
Haya.
Na nyumbani ndo wapi?
Wala usijali. Asante kaka.
Nataka nyumbani kwa sababu labda nije kusalimia.
Asante.
Hii ndio tenda wema nenda zako.
Yes boss. Yeah. Nimefanikisha kumuona lakini amenitoroka. Usijali boss. Nitahakikisha nimembana kwa mikono yangu miwili.
Kwa nini hutaki kunipatia muda wa kuongea na wewe? Mbona kila siku nikikutafuta unanipotezea?
Mwenyewe unajua kwamba siku hizi na kazi nyingi, na mimi kutokupatia muda ni jambo la kuelewa, na mimi napambana sana, ni kwa ajili yangu mimi na wewe.
Nondo, hata kama ni kwa faida yetu, ila na mimi ungeweza kunishirikisha. Mbona mimi unanipotezea sana? Kila nikitaka kuzungumza na wewe unanipotezea.
Unajua jukumu la kuwa mwanaume? Nakuuliza, unajua jukumu la kuwa mwanaume? Ipo siku utajua mimi nafanya hivi kwa nini.
Usinipotezee mimi hivyo. Okay, basi tuachane nayo. Naomba unisikilize kwa umakini. Ile mimi kuna yale ambayo nataka kuzungumza na wewe. Kukutafuta kwangu kote ni haya ambayo nataka kukuambia kwa sasa. Nondo, mimi na ujauzito wako.
Unasemaje? Unakisikia unachokiongea? Tulivyoanza mahusiano mimi na wewe, tumesikilizana masuala ya ujauzito. Na unavyojitazama kwanza. Nimetembea na wanawake wangapi hapa kijijini? Hakuna hata mmoja ambaye ameletea masuala ya ujauzito. We ni nani wa kubeba ujauzito wangu? Wanawake wangapi nimetembea nao hapa kijijini? Hakuna hata mmoja ashawahi kuniambia masuala kama hayo. We ni nani nakuuliza? Na ukijitazama juu mpaka chini, unaona kweli una hadhi ya kuzaa na mimi? Sikiliza nikwambie. Sipo tayari kuitwa baba.
Nondo. Kweli. Hivi Nondo ndio wa kunifanyia hivi mimi? Nondo, mambo mangapi tumeongea? Mambo mangapi tumepanga mimi na wewe? Nondo, siamini unachokizungumza.
Usichokiamini nini? Sikiliza nikwambie. Yaani sitaki ujilize hata kidogo. Kitu ambacho nakuomba, sitaki kukuona kuanzia leo.
Nondo.
Tena sikutaki kwangu, nakwambia. Sikutaki, sikutaki. Kitu ambacho unatakiwa ukifahamu kuanzia leo. Futa kama ushawahi kukutana na mtu kama mimi. Sitaki unihesabu kwenye maisha yako. Sasa hata ukipata ujasiri wa kusema utazaa huyo mtoto, usije ukamwambia kama mimi ndo baba yake.
Nondo. Mbona unanifanya mimi nisikuelewe? Nondo, hivi ni wewe unaniambia mimi? Nondo, usinifanyie hivyo. Nondo. Kwa sasa mimi naenda wapi? Nondo, mimi sielewi.
Unaniuliza uende wapi? Kwani unaishi hapa? Kwani upajui? Sikiliza nikwambie. Kuanzia leo tusijuani mimi na wewe. Kitu ambacho unatakiwa kiweka kwenye akili yako. Sikutaki hapa. Sikutaki nakwambia. Na kama una uwezo nenda kaitoe hiyo mimba. Yaani upotee na mimi nipotee. Na sikiliza nikwambie tena. Mimi naenda kuufunga mlango wangu. Sihitaji nikuone hapa. Narudilia tena, sihitaji kukuona hapa. Kama umehisi kwamba umeshafika, hapa hujafika.
Habari yako dada?
Nzuri.
Samahani, naomba nisaidie japo maji ya kunywa.
Samahani dada, unatokea wapi?
Ni historia ndefu sana dadangu. Ina naweza nikakaa?
Karibu.
Asante.
Samahani dada, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Sabrina.
Sabrina. Kwani unatokea wapi?
Ni historia ndefu sana dadangu.
Pole sana. Karibu basi ndani.
Jamani, yani pamebadilika sana unajua.
Ndiyo, si unajua miaka mingi sana ambayo imeisha wewe hauko huko.
Okay.
Alafu ni lazima tu pabadilike dadangu. Alafu unajua tena dadangu, wewe umetoka shule.
Ni kweli kaka.
Yeah. Hivi kwa sasa umeshakuwa.
Ndio. Unajua miaka imeenda mingi, sasa hivi nimerudi na najiona kama vile nimekuwa mama fulani.
Nikizani hakuna kitu chochote kile. Hapana, bado ungali mdogo lakini. Dadangu, umeshamaliza masomo na umerudi huku ili ukamilishe miradi yako. Unaporudi huku, hichi kijiji kimepata mabadiliko mengi sana. Kitu ambacho nachoweza kuomba dadangu, kuwa makini sana, ukamilishe miradi yako ambayo imekuleta katika hichi kijiji chetu.
Wala hata usijali kakaangu kwa hilo. Yeah. Kwa sababu naweza nikasema bidii ambayo nilitumia sana kwenye masomo yangu, nafikiri nitazidi kuonyesha bidii zaidi hata maradufu kuliko hata unavyofikiria. Kwa hiyo naweza nikakuomba kitu kimoja tu kakaangu. Naomba unishike mkono kwa kila jambo ambalo lolote lile nitakalolifanya hapa. Tushirikiane. Wewe ndio kakaangu niko naye, kwa hiyo ningependa tu uwe na mimi sana.
Asante sana dada yangu. Nafurahishwa sana kwa maneno ambayo unaniambia. Na usijali, mimi nipo kwa sababu yako. Kwa kila jambo ambalo utakayohitaji mimi nikusaidie, nitakusaidia kama kakako.
Nitashukuru sana kakaangu ikiwa ukishirikiana na mimi. Kwanza alafu kumbuke sijashindwa kubaki mjini, lakini kwa nini nimeamua nirudi kijijini?
Yaani nimerudi huku kuonyesha wanawake wenzangu kwamba nasi tunaweza.
Sawa dadangu, nimekuelewa. Ila jikaze sana akili yako. Inabidi uwe mfano wa wanawake hapa kwenye hichi kijiji.
Wala hata usijali kakaangu kwa hilo. Sasa hivi mimi nishakuwa mtu mzima.
Najua, lakini unajua kama una akili mingi. Alafu una akili kama shangazi.
Wewe nani?
Wewe.
Mimi? Shangazi yupi? Shangazi yako yule, shangazi Rema.
Ah, wewe unataka kuwa akili kama mama?
Yaani wewe.
Ndio hivyo tena.
Haya bana.
Okay, sawa.
Ah, Nondo. Vipi habari yako kijana?
Mimi nipo sawa, sio? Vipi? Mbona sikuelewi?
Nondo huyo. Alafu unajua nini? Hiki kijiji kina maajabu mengi sana.
Maajabu?
Yaani katika hiki kijiji kuna maajabu mno.
Jaribu basi kunielewesha nijue maajabu ni ya wapi.
Ndugu yangu umenawiri na mimi sina mafanikio.
Ah, hilo tu. Wewe unajua kaida yangu mimi ni mtanashati bwana.
Ah. Alafu unajua nini? Mbona Juma analalamika sana Juma? Eh? Nasikia kakupa ujumbe alafu wewe
Juma? Sikiliza nikwambie. Unajua Juma kashaniangusha sana. Nishaka mpeleka sehemu Juma akaniangusha. Kwanza ukakwambia nini?
Ya, mimi niambia mengi, niambia kama alikutuma kwa Rita alafu baada ya kutuma kwa Rita bila shaka wewe utakuwa umetia mguu wewe.
Ah, Rita. Sikiliza nikwambie kitu. Unajua Juma ni mzembe sana. Nimeshawahi kumpeleka kwa wanawake wengi hapa kijijini ananiangusha. Afu ukitazama huyu mwanamke bado mgeni hapa. Tuchajifanya sasa si vijana tunaanza kumvamia vamia hivi. Bado mapema ndugu yangu, hawezi akatuelewa.
Hata wewe nakujua wewe sio mdogo. Unamuonea huruma kwani Rita dadako?
Bwana, nishakwambia hayo masuala ya Juma kumpeleka kwa Rita. Simpeleki Juma kwa Rita.
Ah, au tayari na wewe umeshabisha hodi. Nondo. Unataka kupiga goli ya pili?
Wewe njoo kwanza, unajua nini kuhusiana na hilo?
Tutaonana ndugu yangu.
Nilikuwa nakutafuta dadangu, yani nilikuwa nakutafuta sana afu nilikuwa nakukumbuka.
Ha. Leo ndio unaniambia kama uko na shida na mimi.
Sinajua mishe nyingi dadangu.
Mshemshe gani?
Natu ya kikazi.
Sawa. Niambie sasa.
Alafu kitu ambacho kilichonileta hapa dadangu kuhusu hiyo kazi yako.
Kazi gani?
Kazi ambayo unayoifanya mimi kama mdogo wako, yani sifurahishi na hiyo kazi. Moja kwanza haikustahili.
Cha pili?
Hafu pili, yani mimi sifurahi. Kwa kifupi tu sifurahi.
Tatu?
No, mimi nakwambia tu kama mdogo wako.
Sikia nikwambie mdogo wangu, kuhusu kazi yangu haikuhusu wewe. Tizama maisha yako na mimi nitizame maisha yangu. Unanisikia?
Ni kweli hayanihusu, lakini mimi kama mdogo wako nina haki ya kukwambia na nina haki ya kukushauri kama mdogo wako.
Sawa, nimekuelewa. Ila unaonaje ukija kufanya kazi kama hii ya kwangu, afu naingiza pesa za kutosha?
Bora nifanye kazi ya kunipa hela ya halali, lakini sio kwa kazi hiyo ambayo wewe unayoifanya.
Sawa, nimekuelewa. Ninachokuomba, Kaa mbali na maisha yangu.
Rita. Karibu. Habari yako?
Nzuri.
Nilikuwa najua labda utakuja tena.
Kwa nini?
Kwa sababu muda wote huu nilikaa hapa na kusubiria tu wewe.
Ndiyo, ni kweli kuna vitu tu nilikuwa namalizia nyumbani, alafu nikasema acha tu nije kwa sababu ningeendelea nisingemaliza sasa hivi.
Basi samahani kwa usumbufu.
Bila samahani wala usijali.
Na toka ufike kwenye hichi kijiji chetu, umeonaje mazingira yakoje?
Mazingira yako sawa. Kwanza nimependa tofauti na mjini. Yeah, kwa sababu mimi kwanza ni mtu huwa sipendi kelele. Yeah. Sipendi kelele, napenda mazingira yote, alafu nimekaa, nimefikiria vitu vingi sana, naona kama ni sehemu ambayo ukikaa unaweza ukafanya kitu ambacho tofauti ambacho watu wengine hawajafikiria labda kufanya au ukaleta utofauti fulani kwenye kijiji chetu.
Kabisa.
Yes.
Rita, unajua ni mwanamke mwenye nguvu. Unajua mara ya kwanza tulipokutana, nilivyokusikia kwenye maongezi, nilijua una maono makubwa sana kijiji chetu. Na hiyo imeweza kunipa fursa ya kuweza kutafuta ili tuweze kuongea, alafu baada ya hapo sijui kama nitakuwa nimeeleweka, kuweza kukubaliwa labda ombi langu. Rita, unajua kwenye kijiji chetu tunahitaji maendeleo. Na ili tuweze kupata maendeleo tunahitaji watu wenye fikra za maendeleo. Na mahali ambapo tunapofeli ni pale ambapo labda mtu anatamani kufanya kitu lakini anakosa ule msaada. Na ule msaada siku zote unakuwa ni, unajua sisi wanaume ni watu ambao tunahitaji wanawake wenye fikra na wenye akili za maendeleo ili tuweze kufikia malengo yetu. Unajua Rita, wacha nikuweke wazi. Rita, sasa hivi mimi niko kwenye harakati za kuoa. Kwa sababu ninavyotazama muda unazidi kwenda, alafu kwa upande mwingine tena nina mipango mingi sana ambayo natamani kuifanya hapo kijijini. Lakini nimekuja kujigundua bila kumpata mwenza, siamini kama naweza nikafanikisha. Na siku zote vichwa vyenye akili vikikutana huwa vinafanya kitu kikubwa. Naamini uwepo wako wewe kwenye maisha yangu inaweza kubadilisha kitu kwenye maisha yetu ya baadaye au kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inaweza kuwezekana, Rita, tukaungana kwa pamoja kwa hilo, tukaona ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya.
Juma, nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Lakini nadhani umeni approach muda ambao sio mwafaka kwa sasa. Kwa sababu mimi nina malengo yangu fulani ambayo yamenileta hapa kijijini. Na sio kufuata ndoa au mapenzi. Kwa sasa hivi kuna vitu ambavyo nafuatilia sana. Kwa hiyo nikisema eti nachanganya mapenzi na vitu ambavyo vimenileta kijijini, naona kama siwezi kufaulu.
Labda nikuondoe hofu. Rita, mimi nakuelewa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimekigundua kwako. Labda unahofia kuingia kwenye mapenzi kisa unajua utakuja kuumiza sana moyo wako. Lakini ukaona njia sahihi ni wewe kuweza kunionesha labda fikra zako. Nikutoe hofu. Mimi nakupenda. Na siji kwa sababu ulitoka mjini, wala siji kwa sababu wewe ni mzuri. Lakini ninachokitazama ni ile nguvu ya akili yako ambayo ulionayo. Inaweza kanifanya mimi nikawa tajiri, hata wajukuu zetu wakaja kuurithi utajiri ambao tutakuwa tumeuacha kwenye hichi kijiji. Na ndio nia kubwa. Na sipo hapo kwa sababu ya kutengeneza mapenzi ambayo itakuja kuleta hisia kali kwenye moyo wako. Hapana. Naomba unipe nafasi.
Sijakataa wala sijapingana na maneno yako, nakuelewa sana kama nilivyokuambia mwanzo. Lakini siwezi nikakuvunja moyo sana kivile. Labda unipe muda kwanza niweze kumaliza mambo yangu au niweze basi hata kuanza. Nijue nimefikia wapi, kwa sababu kwa kipindi hichi siwezi kabisa kuchanganya hivyo vitu viwili.
Okay. Sawa, siku zote wahenga wanasema umoja ni nguvu, bali utengano ni udhaifu. Kwa hiyo ninaamini kwamba katika utengano huu Ya kwako hayatokwenda vizuri na kwangu hayatokwenda vizuri. Unaonaje tukitembelea katika usemi wa wahenga, tukiwa pamoja alafu tukafanya makubwa?
Sijui, ila tu kwa upande wangu mimi naweza nikasema tumwachie Mungu. Kwa sababu kwa kipindi hichi siwezi nikakupa jibu lolote lile kwa sasa. Naomba unipe muda kwanza niweze kumaliza vitu ambavyo vimenifanya mimi nije hapa kijijini.
Rita, unajua bado sijakuelewa. Unajua japokuwa najaribu kuonesha hisia za furaha, lakini moyoni mwangu nazidi kuumia. Upo serious kabisa hutaki kuwa na mimi kimapenzi?
Yaani sio kwamba nipo serious au sipo serious, Juma. Nimekwambia kwamba siwezi kuchanganya vitu viwili, mapenzi na vitu ambavyo vimenileta kijijini.
Yaani Rita, wewe unanikataa yani. Eh? Kwenye kijiji chote hakuna mwanaume anayekupenda kama mimi. Mimi Juma hamna. Na unajua kuwa na mimi ni bahati. Kwa sababu hiyo bahati ni bahati kubwa ambayo itatuletea maendeleo ya kesho na kesho yake. Rita, naomba usinifanyie hivyo. Naomba nikubalie. Naomba nikubalie kwa sababu italeta maendeleo yetu ya kesho na kesho yake.
Hivi Juma, hujanielewa? Naomba unisikilize kwa makini. Umeniita hapa, hujanilazimisha wala sijalazimishwa na mtu. Kwa ustaarabu tu nimekuja kukusikiliza. Umeongea vya kwako, nimekusikia na nimeweza kukujibu. Nimekwambia siwezi kuchanganya mambo ya mapenzi na masuala ambayo yamenileta hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo usinilazimishe. Kama unaweza kunisikia unisikie, na kwa taarifa yako please, kama utanihitaji kwa sababu ya masuala mengine ya kijiji nitafute, lakini kuhusu mapenzi naomba niache.
Rita! Rita! Hey, amenikataa? Hey. Kataa.
Dina, kuna kitu nataka unisaidie. Maana nimeona mtu wangu wa karibu ni wewe. Dina, mimi kwa sasa nimechoka. Dina, kwa sasa mimi nakosa msaada. Na sioni ni mtu gani ambaye anaweza kanisaidia pasi na kakaangu. Naomba unisaidie. Ongea na kakaangu anisamehe. Kweli dunia imenifunza. Kweli nimeelewa wapi ambapo nimekosea. Naomba unisaidie. Wewe ndio rafiki yangu ambaye nategemea hapa kijijini. Sina mwingine. Kakangu ndo amebaki kama mama, kama baba, naye ananikataa. Na mwanaume ambaye amenipatia ujauzito ndio huyo amenikataa, amenikana, hataki kabisa hata kuniona. Mimi nahangaika, nimechoka, nimejifunza mengi. Naomba unisaidie rafiki yangu.
Pole sana rafiki yangu. Ni kweli unayoongea ni kweli, tena naelewa na matatizo, lakini sasa kaka yako unavyomjua jinsi alivyo mkali, na kwa sasa na hasira na wewe, mimi nitaendaje kuzungumza naye kwa sasa kweli? Eh?
Ndiyo, naelewa kakangu ni mkali, ila sina mwingine msaada pasina wewe. Sina mtu mwingine ambaye anaweza kaongea naye. Imana nishagawahi kwenda kuongea naye, amenifukuza. Sina mwingine msaada, naomba unisaidie, jitahidi na kuomba.
Sawa, mimi nakuelewa. Lakini ungenipa muda. Yaani nifikirie kwanza, yaani kisi nitamfikia kwanza niongee naye. Sio kirahisi unavyofikiria wewe kuongea naye
Sawa, nitashukuru sana, maana kweli kwa sasa nahangaika.
Lakini nitajaribu. Usijali.
Asante.
Pole.
Hivi Nondo, kweli unanipenda mimi?
Kwa nini hutaki kuamini kama nakupenda?
Nitakuaminije kweli? Hivi nitakuwa na uhakika kweli kama unanipenda mimi? Mimi mwenyewe?
Nimeshakuambia siku nyingi. Moyoni mwangu uko peke yako na sina hata mafikira ya kutafuta mwingine mwanamke. Mimi nakupenda sana.
Kweli?
Yeah.
Uso unanidanganya unicheze alafu niache. Unajua kwa sababu gani nasema hivyo? Nimechukia wanaume wengi sana. Naogopa nisikwende kupresent home alafu kanigeuka.
Sipo hivyo. Unajua nimekutafuta, nina malengo yangu. Mimi nakupenda na nina hamu ya kuwa na wewe kama mke wangu. Sasa sidhani kama inaweza katokea hiyo tuko nasema. Kama uko tayari kunitambulisha kwenu, mimi nipo tayari kabisa. Kwa vyovyote vile ambavyo utajisikia wewe.
Una uhakika na hicho ambacho unachokisema? Kwa sababu wengi wanakuja wana maneno matamu sana, ila maneno yao yanageuka kuwa machungu.
Nina uhakika, sawa? Nina uhakika 100%. Najua wanaume wengi wanaficha ukweli ndani yao, lakini usoni wanaongea uongo ambao unafanana ukweli. Kitu kimoja ambacho unatakiwa ukijua, mimi nakupenda. Maana toka niko na wewe mambo mengi yamebadilika. Amini nakupenda.
Sawa, ila nitaaminije huyo ukweli uko ndani ya moyo wako, na wakati kinywa chako kinaongea maneno mazuri sana, ila yanafanana na uongo?
Nikutoe hofu, sawa? Wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Nimekuchagua wewe, sawa? Jaribu kuniamini.
Sawa, nitakuamini, lakini acha basi nikuamini, sijali, nitakupresent kwetu.
Kweli.
Mamangu akuone, babangu akuone, wakujue kama wewe ndio unaenda kwa mume wangu. Hivyo.
Nashukuru kusikia hivyo. Nitakupenda daima.
Na hakika utanipenda kweli. Okay.
Naomba nisikuchoshe sana, lakini kuna vitu vidogo ambavyo nahitaji uweze kunisaidia, na ikiwa utaniambia ukweli utakuwa mmojawapo wa ufunguo wa kuweza kutatua matatizo haya. Najua unamfahamu vizuri Martha na pia Nondo unamfahamu. Kati ya hao watu wawili kuna kitu ambacho kimetokea na hakikuweza kabisa kunifurahisha. Najua vile vile kama wewe rafiki yake ya Martha na yule jambo alikukufurahisha. Hivyo nataka kujua Martha hadi itokee Nondo haje kumwacha na ule ujauzito, kulitokea nini?
Kwa kweli Martha ni rafiki yangu na ni muda mrefu sana nilikuwa nikimshauri kuhusu Nondo, lakini hakukuwa ananielewa kwa sababu mimi Nondo namjua anapenda wanawake sana. Na wakati tatizo hii ya ujauzito imetokea, nimemshauri nikamwambia aende kwa Nondo, lakini sikukuwa na uhakika kwamba atampokea ama atakubaliana na ile hali.
Unajua inaumiza sana. Sasa hivi hali ya maisha ambayo Martha anayapitia ni magumu sana. Hata kakake hataki kabisa kumuona na hataki hata kumsikia. Na ndio kwa maana siku zote watu wenye mapenzi ya kweli wao wanaumia sana. Na hiyo yote inatokea baada ya mtu kupata kile alichokuwa anakihitaji. Sasa kitu ambacho labda naomba unisaidie, kama itawezekana, uweze kumhifadhi Martha.
Ni kweli siwezi kosa kumsaidia, ule ni rafiki yangu. Lakini sasa na mimi hapa unajua naishi kwenye familia. Lazima kwanza nikae nao chini niwaambie, kisha nitakwambia.
Dina, kwa kweli nitashukuru sana ikiwa tutaungana kuweza kumsaidia Martha. Na naamini kakake hizi ni hasira tu. Polepole naamini zitaisha na atamwita mdogo wake watakaa naye. Sawa?
Ndiyo.
Basi asante sana kwa ushirikiano wako.
Haya, nashukuru.
Haya. Haya. Basi salamu kwa wengine.
Okay,
Haya.
Baruti, mwenyekiti mtarajiwa, unaendeleaje?
Salama kabisa.
Naona hivyo. Lakini sasa ndugu yangu mwanangu, wewe kuna kitu ambacho sijapenda ujue.
Kulikoni?
Lakini sasa Baruti wewe unajua umeshaharibu mambo Baruti. Umeshaharibu mambo Baruti, alafu mimi sijapenda hicho kitu ujue.
Kulikoni?
Alafu kizingatia mazingira yenyewe haya so fresh, so poa.
Kwani kuna nini?
Hivi kweli Baruti wewe ni kumfukuza dadako kweli Baruti kwenye hiki kijiji, afu jamii inaona. Watu wanaona Baruti, sio fresh, itakuwa sio poa.
Dickson, kwani haswa we ni nani mpaka uingilie kwenye matatizo ya familia yangu?
Ndugu yangu mimi hapo sijaingia kabisa. Yaani mimi hapa nakudokozea tu, lakini unajua watu wanaona. Watu wanaona, alafu ikija kufikiria wakati wa kugombea, hivi unadhani tutawafundisha nini wanakijiji? Yaani mimi nimfukuze dadangu, fulani anamfukuza dadake. Eti kisa si unaona mwenyekiti naye kafanya hivi na kwa sio fresh, sio poa.
Labda tu nikwambie jambo moja, kwamba masuala ya dada yangu hayo hayakuhusu.
Ndiyo mimi naelewa. Najua kama mwanamke kubeba mimba katika hiki kijiji nakemewa sana. Lakini kumbuka alichokibeba katika ile tumbo lake sio laana. Sasa mimi niko naona ni bora basi umtafutie hifadhi katika familia yako. Umweke mbali na hiki kijiji kwa sababu hapa watu wanaona.
Dickson, hebu tafakari kwa hili jambo kwamba hapa kesho kutwa nitakuwa mwenyekiti wa kijiji hiki. Halafu imetokea kwenye nyumba yangu mdogo wangu anabeba mimba kinyume na matakwa ya kijiji.
Ndiyo kabisa, hata mimi mwenyewe alichokifanya sijapenda. Lakini sasa kumwachia katika hiki kijiji na yenyewe itakuletea maafa kwako. Kwa sababu watu wanaona, itakusababishia wewe ukuje kukosa na ile nafasi ambayo unagombea.
Labda nikwambie kwamba mimi yule mdogo wangu nimemuonya mara nyingi na nikimwelekeza kuhusu maisha na vijana wa hapa kijijini. Kwa hiyo hana nafasi tena kwangu. Mwache aende akajifunze huko mtaani, halafu baada ya hapo atajua nini alichokifanya.
Ndiyo, ndio maana nikakwambia labda umuombe hifadhi katika familia huko. Hii itanisaidia hata mimi mwenyewe ambaye niko nakusaidia katika kugombea, kazi yangu itaniwia rahisi.
Kwani wewe unaona nikimruhusu akakaa nyumbani kwangu Na jambo alilolifanya, unaona nitafundisha elimu gani kwa hao wasichana wa hiki kijiji?
Sawa, lakini sio kwenye huyu mtaa. Hilo ndo nasisitiza, sio kwenye huyu mtaa.
Dickson, achana na hayo maswali.
Sawa sawa.
Basi hamna shida.
Sawa.
Usijali, lakini mambo hayo achana nayo.
Kaka, najua kwa sasa ujio wangu kwako hauna maana, ila kakaangu nimejifunza. Kakaangu nimekosea sana kaka. Kakaangu nimeelewa wapi ambapo nilipokosea. Kakaangu dunia ndio imeshanifunza kwa sasa. Kaka, nakosa wapi ambapo nitakapolala mimi? Naomba unisamehe. Kaka, nisamehe. Kaka, mimi nateseka. Kakaangu nahangaika mimi.
Machozi yako hayawezi yakabadilisha uamuzi wangu. Lakini kinachonishangaza, nimekutunza zaidi ya mke wangu. Hujakosa kitu hapa nyumbani. Ni kitu gani ulichokikosa mpaka uende kupendana wanaume wa hapa kijijini wasiokuwa na mwelekeo? Huo ni mdogo wangu kwamba unanitia aibu. Kumbuka kwamba uzuri wa mwanamke ni tabia, na ukiharibu tabia zako ujue umeshusha thamani yako. Mdogo wangu, kumbuka hapa karibuni nitaenda kugombea wenyekiti wa kijiji hiki, na hilo jambo lilolifanya ni jambo ambalo tunalipinga kabisa, linapigwa marufuku, ambalo linaenda kinyume na matakwa ya kijiji hiki. Kwa hiyo jambo mmelifanya ni jambo baya sana, na sitaki kukuona kwenye uso wangu.
Kaka,
Siku zote nimekwambia epuka vishawishi hatarishi kutoka kwa ndugu zako au rafiki zako, bali nimekwambia amua kuishi kwenye matendo mema, maana madhara ya matendo mabaya yakikupata yanakupata wewe mwenyewe, hayataangalia kwamba umeshawishiwa. Na hiyo ndiyo sababu nimekwambia kwamba hapa huna nafasi tena ya kuishi hapa. Hebu ondoka.
kaka, nisikilize.
Nimesema hebu ondoka. Toka!